Oya. Tulia wewe, nini unazingua? Unakuwa hivyo bora kama hivyo. Ah, tuondoke. Tuondoke. Oya, mimi sitakuongea na ndugu wewe. Mkubwa. Tulia. Tulia. Tulia, tulia. Tulia. Kaa chini tulia. Oya, nyosha njia hapa. Tuondoke. Takuzingua wewe. Wewe. Inuka tuondoke. Tembea. Nyosha. Tembea, tembea. Wewe. Fungua. Takuzingua vifue. Tembea, tembea, tembea.
ZENISHA, ZENISHA, ZENISHA. ZENISHA, ZENISHA, ZENISHA.
Habari zenu jamani.
Shikamoo.
Marahaba. Da, wadogo zangu nimekuja huku muda mrefu sana, mimi nafika miaka 5 sasa hivi. Kuna kaka yangu ambaye anakaa huko. Sasa mimi toka nimefika hata sielewi mazingira, naona mazingira yamebadilika sana sasa. Basi kuna kaka mmoja anaitwa Juma Bundale. Juma Bundale, si mnamjua?
Ah, tunamfahamu anakaa huku.
Yule
Anakaa huku?
Eh.
Mimi nimetokea huku huku yani.
Sema si wenyewe tunaenda huku huku, twende tukupeleke.
Haya, asanteni sana eh.
Haya.
Ah, kuzunguka toka mfika muda mrefu sana zunguka zunguka tunaenda natoka nikipita huku natokea hapa hapa. Eh, yani kwa nazunguka tu kama mgeni fulani ambayo
Haya, nyie muda wote mmetumwa ndo mnarudi saa hizi, mlikuwa wapi?
Kwa mama mdogo.
Kwa mama mdogo huko ndo toka asubuhi ndo mnarudi saa hizi?
Sasa dada, si tumetoka tumekutana na mgeni njiani, ndio akasema tumpeleke.
Mgeni nyinyi mmeambiwa nyinyi kazi yenu kupokea wageni.
Dada, nikwambie baba, tuachane na hayo. Bwana, tunapotoka tulipokuwa tunarudi tukakutana na mgeni.
Mgeni anatoka wapi huyo mgeni?
Eh. Anatoka mjini. Na mgeni anaitwa Mpizzo.
Mpizzo? Mkampeleka wapi eti huyo mgeni?
Anasema kwa kaka yake anaitwa Juma Bungale.
Ah, pale kwa Juma Bungale. Kwa hiyo mgeni mkamwacha hapo kwa Juma Bungale.
Eh.
Ila hilo nalo la maana hilo. Sasa huyo mgeni kwa Juma Bungale. Haya sawa, sasa ndio hivyo lakini mzingatie siku kama mnajiona hamna kazi, sipendi mimi safari safari za kijingajinga, sawa?
Dada, hivi wewe ukikutana na mtu akikuomba umpeleke au haijui njia utampeleka?
Unamuelekeza, sio lazima mpaka umpeleke.
Hapajui, yeye mwenyewe alikuwa anaenda anageuza.
Wewe nenda katoe nguo, wewe toa vyombo uoshe. Sasa wale wenu mzubae mama aje akute kazi hamjamaliza afu muone kichapo mnachocheza.
Apenda kuongea huyu.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Niambie.
Safi, nimekuja kwako wewe baba. Nimekuja kufuata huduma ya mtoto. Sio unaniangalia, nimekuja kufuata huduma ya mtoto. Mtoto toka anakaa chini mpaka mtoto ana miaka 4. Hujaleta huduma yako sikuone kukanyaga hata kuja kupita tu pata sabuni hata kwa mafuta ya kula.
Umemaliza?
Sijamaliza bado naanza.
Nisikize. Unajua kuna muda mrefu sana toka dogo amezaliwa. Sawa, mimi hilo nalijua. Sio kama mimi sina akili, sawa? Alafu unapokuja hapo unanitia mikosi ujue dakika ya mwisho. Tulikubaliana mimi nitaleta huduma wapi? Nyumbani kwenu. Sasa unaniletea depo gani za kuja hapa? Mimi
Nimekaa sana nyumbani sijaona huduma yako yoyote. Ndio maana nikaamua kukufuata wewe. Hapa hapa nyumbani kwako. Nimekuja kufuata huduma ya mtoto.
sihitaji tatalita, sawa bwana? Mimi swala la kumhudumia mtoto nalijua. Wewe tembea afu mimi nitakuletea huduma huko huko.
Utaniletea lini? Jioni, sasa hivi, baadaye, kesho, kesho kutwa. Nipe jibu nijue.
Nishakwambia nitakuletea. Sio ule uje tena hapa. Mimi sitaki tena uje hapa.
Sio na posti, bali nimekuja kufuata huduma ya mtoto. Wewe nipe jibu. Kama unaniletea saa ngapi nijue au saa ngapi?
Nitaleta mimi mwenyewe, nitaleta jioni.
Muda gani?
Nitakuja jioni kuleta.
Yaani unavyojishaua hivyo nitakuletea, nitakuletea. Umekaa mtoto anatoka anakaa chini mpaka sasa hivi anatembea. Hujaleta huduma yako. Sasa wewe kama mwanaume kweli usilete huduma jioni. Sasa unaleta jioni. Sasa usilete. Ah, shauri.
Kwa sababu unichimbia mkwala au?
Ah, sikuchimbii mkwala bali ninakwambia. Sasa usilete wewe huduma.
Kama una force dakika mwisho nikuchukue mimi basi.
Wewe si mwanaume kweli? Sasa wako usilete.
Kwa unanichimbia mkwala?
Eh.
Vipi kwanza dogo wangu wa jambo wewe mwanangu?
Isha, amka mwanangu. Mpaka sasa saa 4 hujaamka, unasema umechoka kweli mwanangu? Eh? Toka yaani mpaka saa 4 mimi nimeshafagia, nimeosha vyombo. Sasa nachokwambia hivi, ndoo hii hapa. Ukachote maji, umeona sasa ndani mwa udeki. Unanielewa eh?
Sawa shangazi.
Eh, sio sema sawa uje hapa ulale tena usingizi, mimi naondoka. Wewe nikutaka ndani kuko sawa.
Mchongo, yaani nimesahau.
Vipi shem?
Sema nini?
Mzima.
Mi oya mwana
Sawa, karibu shemeji.
Shem vipi?
Aha, vipi?
Ni aje?
Safi.
kama kawaida.
Mambo mengine?
Safi. Karibu shemeji.
Aya, asante. Vipi nimemkuta huyu?
Niambie. Au mshikaji?
Eh.
Ah, mshikaji kaondoka kidogo.
Jamaa yupo.
Basi shem kidogo na mambo fulani. Samani.
Ah, bila samani shemeji. Niambie.
Safi, mambo mengine.
Ah, fresh.
Ndio kama hivyo, rafiki yako toka nimemfuata kwake, ana majibu mazuri, ana huduma na mtoto. Kwa yani hapa nimekuja nimesijamkuta, kwa sijui unanisaidiaje shemeji.
Yaani mpaka leo hii huduma kwa mtoto wako?
Eh, mpaka leo hii hakuna.
Yaani mshikaji kiukweli yaani anazingua.
Yaani sijui unanisaidiaje shemeji. Yaani sina yani hata sina la kufanya.
Ila bali shemeji niachie mimi. Mimi ndo kila kitu yani. Mimi ndo kila kitu yani. Niachie mimi shemu. Mimi nitayamaliza. Usiwaze kuhusu hilo.
Haya.
Akifika mimi nitaongea naye.
Poa basi mida.
Haina shida shemeji.
Haya poa.
Pamoja.
Haya.
Haya.
Au vipi bwana?
Haya shemeji.
Aha, shem.
Baadaye.
Karibu bwana.
Haya poa.
Karibu sana.
Yaani mshikaji yani simuelewi kabisa.
Vipi? Ehe, kulikoni tena?
Yaani mpaka leo hii.
Ehe.
Yaani mpaka leo hii mshikaji ndo mke wake yani analia na mtoto. Kila da analia na mtoto. Mpaka leo yani haeleweki.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Wapi huko mdogo?
Sina la kutembea tuna kaka.
Na kutembea? Haya poa bwana.
Ah, unaona mwenyewe unaenda kutembea.
Haya poa, mimi naelekea zangu huko.
Safari njema. Ah.
Haya.
Vipi mwanangu?
Kama kawa.
Ile ile mwanangu.
Oe. Oa.
Ipo hapo.
Oa ni aje jana?
Ah, hizo hapo mwanangu.
Oa ni kipi kama kawa.
Oya, niambie.
Kama kawaida.
Amani au?
Amani amani.
Kwa vipi?
Kwa kaka ndo hapa.
Ndo hapo.
Eh.
Waka mkubwa. Oa, na shida ya mzigo.
Baridi.
Shilingi ngapi?
Jelo.
Nipe mbili.
Ngoja babu basi na acha mapepe. Oa.
Unasema nini?
Oa, unaleta wasta kula dawa babu.
Hapa hizi mtapata basi.
Au vipi?
Au sio pamoja wanangu? Ile ile bwana.
Baridi haina noma. Oya, mdau kawalinda mwanangu.
Oa pamoja baba. Poa.
Mdau kawalinda. Baridi. Poa. Sema nini janja?
Nani? Vipi wewe? Fresh.
Ah, huyo asubuhi.
Fresh.
Asubuhi. Yule si dogo boom.
Kabisa.
Mdingi.
Ya.
Tena chomoka zangu.
Unaenda wapi?
Si ndio shughuli zangu siku zote na maana usijui.
Shughuli hizo za kuuza bangi.
Si ndio?
Za kuuza bangi hiyo biashara mimi sitaki. Tena nakemea. Ukifanya mchezo mimi nitakupeleka jela mimi mwenyewe. Mimi na uwezo wa kukupeleka jela na mahakama naiambia sasa kwambia wewe unifungie miaka 3.
Nimesha kuelewa, sema ya dakika mwisho ya maneno unayozungumza mzee, inakuwa kama unanitilia uchulo.
Nishakwambia nenda kwa mishemishe zangu kwa sababu mwingine mimi sina kuaga hata mambo ya msosi hapa tunakula fresh.
Kusaidia misosi nini bwana? Sio biashara hiyo. Tafuta biashara nyingine, sio biashara kuuza madawa.
Poa, nishakuelewa mzee.
Mdogo wangu. Wewe tunakwenda sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Sasa sikia kwambia kitu moja. Kwa kweli unavyo tunakaribia karibia.
Tunakaribia.
Sasa sikia kwambia kitu moja. Wewe fanya hivi. Wewe nenda kama nilivyokuambia hivi. Kampango unavyojua wewe. Hata ukimkuta nani wewe jua na mazingira yako unaweka, mradi mtoto afanye aje hapo.
Baridi shakuelewa. Akubali.
Umeshanielewa sio?
Baridi.
Fanya hivyo sasa.
Fresh.
Nakusubiri mdogo wangu.
Baridi.
Usiweke sasa. Poa poa.
Mambo. Shwari, karibu. Asante. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, nimemkuta ZENISHA.
ZENISHA yupo, na shida naye gani?
Shemeji kwa namuita.
Hujambo. ZENISHA, kuna mgeni wako.
Shikamoo.
Marahaba, mambo.
Poa.
Vipi?
Shwari, naitwa na shemeji.
Unakwenda, kunaomba usichelewe kurudi.
Sawa.
Leo kuna kazi zamu yako kupika leo. Mwenzo anaosha vyombo hapa, ukija uje upike.
Umekuelewa shangazi?
Dada, usije ukachelewa kazani, mimi napika mimi.
Chelewi na wewe.
Poa.
Kwa kaka. Mtu wako hapo, mimi ndo nakwenda nyumbani.
Poa poa mdogo wangu, au sio?
Baridi.
Basi fanya hivyo, utakuta nyumbani.
Fresh.
Mambo dada.
Ah, mambo.
Kazi nzima.
Mimi
Uko vizuri?
niko poa.
Mimi naitwa Mpizzo, sio naitwa nani? Kaka.
Mimi naitwa ZENISHA.
Kiukweli ZENISHA, siku ile ambayo tumepishana pale njiani, nilikuwa na mdogo wangu tunaenda dukani. Yaani nilivutiwa sana na wewe.
Hivi yani wewe unione tu useme eti navutiwa na wewe. Hujawahi kuniona sehemu yote ndio kwa siku ya kwanza uvutiwe na mimi jamani? Hivi kweli inaingia hiyo kweli?
Unajua wanasema kizuri, unapokiona pale unaamini kwamba hiki ni kizuri. Na moja inabaki kwenye nafasi yake tu ile ile moja. Kiukweli ni mrembo sana. Umenivutia, umenifanya muda wote nikufikirie na kupenda.
Mimi hata sitaki.
Usinifanyie hivyo basi. Nakuomba. Mimi ni kijana mgeni hapa kijijini. Nahitaji company, nahitaji mtu wa karibu, nahitaji mtu wa kunifariji. ZENISHA, mbona unakuwa hivyo lakini? Eh? Kama sana wewe.
Ah, niache bana. Mimi sitaki.
ZENISHA. Usinifanyie hivyo. Eh?
Kwa hiyo, yaani wewe umemtuma mdogo wako kwa ajili ya kitu hicho tu, si ndio?
Ukweli ndio hivyo, nakupenda sana.
Pata jibu zuri natumaini.
Kweli. Basi nimekupa muda.
Sawa.
Ila usikawie sana.
Sawa poa.
Umeshanielewa? Pia nitamtumia udogo kuja kukuita.
Sawa.
Si unajua? Haya poa.
Haya poa.
Poa baadaye.
Ah.
Ah, lete hiyo simu sasa.
Hii ya kwangu huwezi ukapata cha salasala.
Lete simu hiyo hapo. Oh, unajua mimi sipendi dharau.
Kwani shida yako nini?
Wewe wewe utuletea nani bwana, lete simu hapo. Lete tutamka sasa. Toa basi, mbona kuna nani? Hapo sio njia ya kupita pita kila muda hii, sawa?
Wewe utaona bila picha, lakini wewe siku itakutokea puani.
Nitokee kwa nini?
Haya.
Ndazimu.
Mambo.
Poa vipi?
Da fresh kama kawa.
Naona una mazagazaga
Eh, ndakuzakalanga huko.
hapo. Sasa Zenisha. Sikiza basi nikupange. Dakika mwisho mimi nimekuelewa ujue. Mimi nahitaji niwe na wewe kama utojali. Tuna mahusiano. Sawa?
Mimi sijakuelewa na wala sikutaki.
Fanya hivyo wewe, mbona kuna malingo malingo kama pweza bwana?
Si nishakwambia sikutaki?
Au si?
Ndio.
Sio lazima ila fanya hivyo basi dakika mwisho.
Ndio hivyo sikutaki na hapo unanichelewesha. Ngoja nikauze zangu karanga huko naona unichelewesha.
Kwa hiyo unanitambia? Baridi.
Majamba mtu mwenyewe anazingua. Lakini yule pale, yule azingui. Yaani yule asumbui. Tia katika kundi hili hapa demo.
Shoga yangu leo mwenzenu nimekuja na vinguo hivi tu hapa nifue hapa niondoke zangu.
Mwenyewe na ujazo kidogo.
Kwanza shoga yangu nimekumbuka.
Na mimi nataka nimsikie. Ya kwanza nachokuwa baki useme maneno.
Shoga yangu pambe, pambe tena pambe kweli kweli. Yaani ukisikia kitu kwa Kibena ujue kitu kimeng'ara. Shoga yangu. Lakini na wewe sasa wewe nakujua wewe ole wako.
Fanyaje?
Kwanza shoga yangu sijui nimesikia sikia sijui nimepita pita huko nimeokota okota. Vidogo vidogo nimevisikia sikia. Ngoja nikae na vizuri. Chana naye bwana wewe. Azingui wala nini? Ehe, shoga yangu nimesikia ubuyu kuhusu dadako.
Dadangu mimi.
Dadako wewe huyo Zenisha huyo nakwambia nimeupata shoga, nimenyapia nyapia huko nimeukusanya kusanya kama kawaida upo hapo.
Haya kafanyaje? Na mimi nikusaidia.
Ehe, nimesikia Zenisha anatembea na yule mvuta bange, muuza bange, msokotaji mzuri kijiweni. Ndio nimesikia.
Kaka kijani.
Hiyo vipi?
Nitajulia wapi shogangu tu kwanza unaniambia wewe.
Unashtuka ujui au ndio umbea wenyewe wao? Wewe niambie tu kama kweli wewe niambie shoga yangu. Tunaongea naishi hapa hapa.
Sijui shogangu tu kwanza unaniambia.
Ah, masiala wewe unaishi na dadako nyumba moja ukakosa kujua kweli?
Ndio nashangaa mwenyewe naishi naye nyumba moja lakini sijui kitu. Ndio kwanza unaniambia wewe.
Basi ukweli ndio huo. Kama ulikuwa hujui ndio ujue. Dada yako sasa hivi mwenzie ananyimwa hela kula, mwenzie ananyimwa huduma nasikia. Kumbe mme wa mtu yuko na yeye, mzazi mwenzie na mtu hivyo, kamkusanya mkaka wote, kamweka kifuani. Sasa hivi dadako yule mkaka afurukuti, kasahau mtoto na familia yake, mkaka wa watu. Maana dadako sasa hivi mapana 60. Mimi nahisi kweli dadako basi ndio hivyo, anatembea na yule mkaka wa kijiweni yule, ana mtoto mmoja yule kaka nimesikia.
Shoga pambe mimi sijui.
Haya basi ndio hivyo shoga yangu.
Ipo kitu kwa kunisaidia. Asante kwa
Sasa wale wako nikusikia unaenda kuyachalapata. Maana wewe nawe.
ungekuwa unajua mimi pia ungeniambia.
Sasa ndio hivyo, ndio uyaweke kifuani mama uje kustamili. Upo?
Sawa.
Unanijua vizuri mwenzio, mdomo hapa mali yangu.
Na mimi unajua vizuri.
Ukija na watu wako hapo mmewakusanya kundi na kukana tena mwali na kukana kweli kweli. Tena kwanza shoga yangu unang'ala, kichinga kizaramo.
Nipo. Ah, kawaida yangu.
Yaani mtoto unang'aa kado domoiva.
Kung'aa shoga yangu ndo kawaida yangu mie tena.
Ah, na mambo ya nini? Hewe, shoga yangu nina ubuyu. Mshosho, shoga yangu nasikia.
Ubuyu gani tena? Ah, shoga yangu, yani kiukweli yani huyo mtu huyo shoga yangu.
Nasikia shoga yangu mapana 60, jitu babe, jibabe.
Ah, mna kitu chochote. Yaani kwanza namchukia na jinsi anavyonisumbua ananitongoza tongoza, lakini mimi hata simtaki shoga yangu.
Hivi Zenisha unanifanya mimi mtoto mdogo wewe.
Simtaki.
Hivi wewe mtu akusumbue. Mtu anakuja leo, anakuja kesho, kama ana mjibu nyodo kweli. Leo kaja amemtukana, leo kaja amemfukuza, ataendelea kufuatilia.
Hivi Kibena mimi nakufichaga kitu.
Ukiwa
Nakufichaga kitu wewe Kibena, mimi nakuficha kitu kabisa mimi.
Asa kama anakusumbua si ukamwambia mkewe, kama mzazi mwenzie.
Simtaki. Shoga yangu tenge na kwa mkesi mambo ugombanishi. Mimi shoga yangu hata simtaki. Ukweli ndio hivyo yani. Sina hata muda naye mimi.
Unamtaka wewe.
Aka.
Zenisha wewe. Yaani sasa hivi Zenisha shogangu unawaka, unang'aa uko mtaani. Yaani papaso la mji wewe. Ninakopita huku Zenisha Zenisha. Shogangu hadi yule mgeni. Nimezipata kuhusu mgeni.
Mgeni. Sawa, ndio sikatai. Lakini hata bado yani
Acha wewe. Sasa mimi naishiwa na kitu. Mimi ndo Kibena, kichona kutoka Molo. Shogangu mikate tugawane. Maana mgeni katoka mjini zawadi mikate.
Usinichekeshe kwanza shoga yangu. Bado vitu vingi vinaendelea.
Ah?
Kiukweli ndio, lakini bado hajakaa vizuri.
Mawasiliano hayajakamilika.
Kweli lakini ndio mie.
Shoga kamilisha shoga yangu. Kwa wa mjini mimi nakushauri. Tena nakushauri kweli kweli. Hivyo wewe mtu kaja akatoka huko shoga yangu bahati usipige teke. Wewe kama umekota dodo kwenye mpensheni shoga yangu liokote. Tena okota. Kujisema maua kama iokote.
Sijui ingekuwaje bahati ungetafuta wewe.
Tena usiombe. Tena usiombe. Mwenzangu tu wenye mikosi hatubahatiki. Upo. Kwa tuna mikosi yetu tutabahatika tunaanzia wapi? Sasa shoga yangu kama umepata zari, mwali okota fuko la hela hilo.
Shoga yangu. Ah bwana shoga yangu bwana. Mimi naona nipo shoga yangu.
Haya mwaya mimi ndo naenda.
Ah, naona ndio hivyo.
Haya poa.
Lini tena?
Tie madeni yangu huko. Nimechoka hatari na leo siku nitatembea sana.
Haya bwana. Linga je umejua nani kumbe? Haya tu shoga yangu. Haya bwana mimi ngoja kachaji simu yangu.
Shoga yangu ndio hayo.
Karibu bwana.
Haya poa baadaye. Haya.
Haya poa.
Odi.
Odi.
Karibu, nani tena?
Ai, mie tunaisha.
Wewe tena.
Niambie.
Safi, karibu. Asante. Kwema.
Kwema.
Karibu shoga.
Naona mambo ngai ngai.
Shoga yangu kawaida kwa mwanamke wangu. Shoga niambie, mbona leo mapema kwangu?
Safi. Ndio kama hivi shoga yangu tena.
Unanitisha haya.
Sija kukala kucheka. Nimekuja siku nimewasikia kule kisimani kule. Mlikuwa mnaongea sijui nanilia sijui anatoka na nani sijui ZENISHA sijui ZENISHA. Kwa hiyo sijaelewa, mnipe ubuyu vizuri kama ninavyokujua Bikibena uko saiki.
Shoga yangu pambe. Kwanza gonga. Maana sielewi nianzie wapi.
Hey.
Yaani kati wapi wala nimalizie wapi? Shoga yangu yamenijaa hapa. Hapa mwali kifua kimevimba.
Nipe. Nipe.
Natamani nipasuke uingie ndani ujionee mwenye, maana nikihadisia hayatoshi.
Jamani.
Shoga pole.
Asante Kibena.
Tena pole mara mbili na tatu. Hey.
Asante.
Yaani shoga yangu ninavyokuambia, huyo mzazi mwenzio huyo. Nasikia sasa hivi shoga huduma upewi, mtoto anaonekana kama mavi, hana thamani mtoto wala wewe mwenyewe mama mtu. Sasa hivi shoga huyo mzazi mwenzio akitoka tu kijiweni, break ya kwanza kwa kina ZENISHA. Yaani sasa hivi familia kina ZENISHA inalishwa, inavishwa.
Shoga yangu mimi ninakosa huduma kwa ajili ya ZENISHA.
Hey, pole.
Mimi ninateseka na mtoto.
Kama unavyoona sasa hivi ZENISHA mtoto anawaka, mtoto anang'ara. Sijui hata anatumia losheni gani, nahisi ya milioni anamnunulia mzazi mwenzio.
Yaani mimi ninavyoteseka kuhusu huyu mtoto jamani, hivi kweli jamani? Mimi shoga yangu inaniuma, mimi namfuata ujue.
Shoga pole. Sasa kumfuata kazi, mimi nakusikiliza wewe. Unataka tufanyaje? Maana ZENISHA yule, yaani sasa hivi anajifanya ndo anajua kung'aa.
Shoga yangu mimi namfuata.
Kumfuata sio kazi.
Kwa hiyo shoga yangu napa kampani yako. Usiniangushe.
Kampani tena, yani hiyo ndogo. Yani wewe hata usijali.
Hey.
Yani hata ukitaka tukusanye na wengine kama sisi, yani unapata.
Inaniuma, inaniuma.
Yaani hilo dogo. Sasa sikia, wewe nenda, mimi hapa namalizia issue zangu, nakuja, nakufuata mimi kwako. Nakuja afu nikifika tu huko ndo tutaongea vizuri, tutayapanga, tutayajenga.
Haya poa shoga yangu usiniangushe.
Na ndoje kuangusha kwa mfano.
Na usisahau kile kitu chako.
Ha, hicho hata ukitaka nibebe box la viwembe mimi nabeba na kuja nalo.
Haya poa, baadaye shoga yangu.
Poa bwana, wewe nenda, mimi nakuja. Yaani wewe usijali.
Haya usikose kuja.
Haya poa, karibu. Karibu mwaya. Haya.
Njoo hapa. Sogea hapa wewe. Wewe, ujue usinizingue.
Wewe, huyu nani?
Mpenzi wangu ananitaka, mimi simtaki, lakini nashangaa bado ananifuatilia. Mimi simtaki wala nini?
Wewe alafu sio unashobokea dundo, sawa? Hiyo issue mimi ni issue yangu toka muda mrefu. Dakika mwisho sogea hapa ZENISHA.
Hata sikutaki, kwani lazima?
Wewe ujue mimi sipendi dharau, sawa? Mimi nitakuzingua.
Wewe mwanangu wewe.
Wewe ujue unapokuja kwenye miji ya watu, sawa?
Wewe hebu sikiza vizuri.
Sio unashobokea tu mademu. Huyu hapa issue yangu, sawa?
Wewe mtoto wa kiume unatakiwa kutumia akili yako mwanangu. Unasikia kitu kingine sio paka uongozi. Mwanamke ashakwambia hakutaki, kwani mlazimisha mapenzi?
Akutaka una uhakika gani bwana?
Hapo muda mwingi toka na wewe muda mwingi na kwa unaongea nini kama wewe unaniambia wewe utaniambia nini?
Akutulia bwana, usiingilie wewe unaijua issue, unaijua. Wewe unaijua wewe. Wewe unamjua sasa huyu mtu. Ngoja mkuja basi uzingue.
Maana anafuatilia mtu au mtu mtu kati
Nitakuua mimi mbwa wewe.
Oya.
Unajua mimi nitakuja nikuue mwanangu, sio tabia za kijinga ujue.
Uje nitakuzingua, nitakuzingua. Hizo dharau unazoleta wewe.
Wewe sio tabia za kushamba shamba.
ZENISHA anatia mtu gani huyu hapa bwege huyu?
Achana naye bwege tu.
Mimi nitakuja
Mimi nitakuja
Bwana sema,
kukuzingua ujue.
nikuue wewe.
Mimi nitakuzingua
sikutaki, bwana sema.
Wewe tabia za kuchimba miogo, wewe mchimba miogo, wewe mlima miogo tu bwege tu mmoja wewe.
dakika mwisho wewe sema kwenye miji yetu wewe shughuli yako unachukua mademu au sio?
Wewe tabia za wewe nakwambia.
Wewe unanitambia mimi, sio unanitambia?
Wewe
ZENISHA, na kuweka kipolo wewe mbwa wewe. Nitakuzingua bwege wewe.
Habari yako Masudi?
Salama za kwako?
Safi, vipi hali?
Nzuri.
Sasa ndio nilikuwa na shida na wewe. Mwanao kinani Kibena. Yaani maneno kwanza ugombanishi kweli kweli yani Kibena.
Kafanyaje?
Yaani maneno sijajua kijeni kwa na msichana mwenzangu mwanangu Salima. Si unamjua mwanangu Salima yule? Basi maneno achoa kijeni yule jamaa yule bonge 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 mtafuta bange yule. Yule jamaa mkorofi sana hapa kijijini na kijijini hapo kutisha yule jamaa. Basi ndio atoa maneno kwa sababu sijajua maneno ya wasichana ndugu yangu.
Namsikiaga.
Kwa hiyo mdogo mwanangu sasa tembea hana amani. Yule kijana anataka ampige mwanangu.
Jamani,
Mwanangu huyu.
Kwa mimi kujaji wangu mimi nachokomba mimi tu kitu kimoja. Kaa naye mwanao vizuri. Ongea naye vizuri maneno ya kidunia. Anapoenda anafanya sio vizuri.
Basi usijali, mimi nitaongea na mwanangu.
Sawa.
Usijali.
Haya bwana, nakutegemea mama Kibela.
Haya, atakaa sawa tu.
Haya bwana, sawa, mimi naenda, lakini ndio hilo ninachokuambia ndugu yangu.
Haya mamangu.
Haya.
Yaani bora nilivyokukuta, maana nilikuwa nakutafuta hatari. Yaani kwamba wewe nasikia unatembea na mzazi mwenzangu. Yaani mimi nakosa huduma kwa ajili yako wewe, si ndio?
Umekosea. Sio mimi. Mimi nitembea na mume wako kabisa. Siwezi nikatembea naye hata siku moja. Najua kabisa wakati ni yule mtu ambaye alozaa naye, mimi waje nitembee naye.
Si unakataa? Unatatarika utafikiri ufuta upo jikoni, si ndio? Endelea kukataa, lakini nitapokukuta naye nitachokufanyia hautanisahau katika maisha yako.
Kama kuna mtu ambaye anakupa maneno, huyo mtu chunguza vizuri. Mimi siwezi hata siku moja nikaja nikatembea naye mwanamume wako. Chunguza vizuri tu dada yangu.
Sawa dada, endelea safari yako. Asa unataka kuwasha sigara ya nini?
Subiri kwa unajua nikipata nani steam ndo kidogo, steam inakuwa kidogo.
Steam ya nini? Mimi sipendi kuvuta hiyo sigara yako.
Poa basi baridi. Niambie.
Safi.
Sasa unajua nimekuja mara hizi mbili, hii ya tatu. Nimekuja ya kwanza, ya pili. Hii ndo nakuja na unaenda.
Nilienda hapo kununua embe.
Ah. Kwa sababu unakula embe.
Ndio nakula embe. Kwani hujui?
Unajua una matani.
Sasa mimi nikutanie kitu gani? Mimi nishai kukuongopea. Kuna vitu vingine vya kuongopeana au kuna vitu vingine vya kutaniana, sio kama hichi. Mimi sasa nikakuongopea.
Hiyo nitashukuru kutoa pachangu.
Na itakuwa vizuri. Yaani nitasema nikutolee mapacha.
Eti.
Sisi wenyewe tumezaliwa mapacha. Familia yetu yote ama hata mtu asiozaa mapacha. Kwa hiyo kuhusu pacha hata usijali.
Eti. Eti.
Na wewe?
Si angalau kama inawezekana kana anacheza cheza kidogo hivi.
Anacheza. Miezi miwili mama mtoto umsikilize, unamsikiliza kitu gani?
Sasa unapoona nani anapokuwa anacheza nini kidogo ile. Sasa leo sitakuja nyumbani.
Nitakuja.
Uje upike kabisa kwa sababu biashara nani kupika mimi mpaka mzee anauza wewe mkuu wangu vipi bwana? Sijui nini na nini.
Ila nikija nikute maembe na udongo.
Sawa.
Na usisahau vichipsi. Pilipili kwake.
Chips sio mzuri, mtoto akizaliwa anakuwa unajua watoto wa mjini wanakuwa wamegelegea hivi. Kwa hiyo sasa nitakiwa ni wewe kazania hizi udongo udongo nini maembe ugali.
Una lolote nishakujua.
Watoto wengi wa mjini si unajua ile mama si nini wanakuwa kama ma chips chips nini. Wewe fresh, wewe maembe udongo eh?
Hamna lolote. Unaona kazi kununua chipsi tu. Unaona kazi kununua chipsi. Ipo ndo maana mapema. Ndio kwanza miezi miwili unaona kazi kununua chips.
Eti
Uko kuna kwenda itakuwaje?
nitakununulia miaka inayokuja pele pele miezi kama mwezi wa 8 8 wa 9 karibia nataka kutoka ndo namnunulia chips ili apate urahisi wa kuja.
Toka zako.
Si unajua zile zege. Eh, so ukiwahi mapema yote.
Karibu sana. Shangazi.
Mabe.
Huyu ndio yule mgeni ambaye nilikwambia atakuja kutoka kwa Juma Bungara. Karibu sana, huyu ndio shangazi yangu.
Mgeni karibu.
Asante. Shangazi, natumaini baadhi ya vitu vingi nishakwambia huyu.
Na ameshaniambia.
Sema nimekuja kujitambulisha mradi kufahamu hapa nyumbani. Na nikitoka hapa nitabidi nikakutana na kaka, nikamfikishia taarifa hii, tufuate taratibu unaotakiwa tuweze kufunga ndoa.
Nashukuru, na mimi naomba kila la heri unapoenda kaka utoe jibu zuri ili tufanikiwe zoezi hili.
Hamna shida.
Huyu mdogo wangu Salma. Salma, huyu shemeji yako.
Mimi ndo shemeji yako eh. Sasa shangazi, mimi sitakaa sana.
Karibu sana.
Nataka nifike tu niwahi hapo nyumbani, kuna kazi nataka nikafanye. Tutakuja kuonana siku nyingine.
Jamani, tuko tunaandaa jikoni hapo karibu, usibilie chakula.
Hamna, nitakunywa chai siku nyingine. Ndio shangazi.
Mgeni hataki kula leo.
Eti haya, karibu.
Basi ngoja mimi nimsindikize shangazi.
Haya haya.
Haya, haina shida.
Wewe Bimaza. Ujue ile pano tunaletea mwanao mimi siwezi kubali. Dakika mwisho mimi ndio kumzingua ujue.
Sasa haya mambo haya mwanangu yanakuhusu nini?
Ah, kuona ni kazi mimi, si ndio hivyo?
Sio nakukazia. Haya, huyo mwanangu anaongea huku huku huku. Mwanangu kaongelea nini? Yeye ana mdomo peke yake.
Aifanyaje wewe unajua unafanya? Yeye anaenda kuchukua maneno ya huku anayapeleka huku, huku anapeleka huku, anagoza sambusa, ananitia dharau, ananitia dharau, anifanya kama mimi ananijua sana, si ndio hivyo?
Sasa wewe
Mimi ndio kuja kumharibia yule pale.
naomba msio mnamzushia mwanangu. Maneno ya mitaani sitaki mwanangu azoeleke, ajulikane yeye ndio anaongea ongea. Umeelewa?
Ah, kwa hiyo kumbe ina maana mimi nakwambia phone na kama mimi naongea utopolo, si ndio hivyo?
Mambo ya kiuni umesikia?
Nakuharibia sasa hivi, nakuharibia sasa hivi.
Mambo ya kiuni mimi mwenyewe muuni mwenzio. Wewe unaongea na mimi kwa adabu pumbavu wewe.
Ah, kwa hiyo kumbe unanijua sana.
Hujui kama naweza kukuzaa wewe.
Ah, kwa hiyo kumbe unaongea maneno yako utakunifuata kichwani mimi, si ndio hivyo? Mimi sipendi dharau. Kama vipi wewe tembea, nitakuja nitakuharibia bure hapa.
Hizo bangi tembea bangi zako mwenyewe bangi mwenzio.
Bangi kitu gani bwana unazingua? Dakika ya mwisho mimi endelea kunifuatilia, mimi nakuja kumzingua yule pale yule. Mimi nakuambia ukweli afu unanizingua, si ndio hivyo wewe Bimaza? Unajua unataka kunihamisha hapa kwenye hichi kijiji, sawa? Mimi namzingua nachafua mpaka mwenyewe nakuzingua vile vile. Bwege wewe.
Bora nilivyokukuta maana mguu ulikuwa kwako na kuja kwako.
Oh, ujue mimi sipendi dharau. Wewe na maana una akili au mimi nilikwambiaje?
Uliniambia mwenyewe kwamba huduma mimi nisubirie mpaka leo, nimekaa mpaka nimechoka, huduma nimekufuata nyumbani kwako.
Nitaleta, nishakwambia nitaleta mwenyewe. Sasa unanilazimisha au vipi?
Haina haja mizozo bwana. Muelekeza taratibu.
Sio haina haja mizozo, wewe unazingua jua kule.
Toka nilipokufuata mpaka leo nileta hiyo huduma.
Ah, kwa hiyo unanita.
Umeniambia nikusubirie nyumbani unaleta, umeleta hiyo huduma.
Unajua mimi sipendi dharau.
Upande dharau za nini?
Oh, mimi tulia.
Mtoto kwako mwenyewe kutoka hapo unafikiria.
Tulia basi kijana, tulia.
Mimi nipige je? Mimi mimi naogopa,
Tulia nimzingue, tulia nimzingue.
Hawezi kukupiga naye, tulia basi.
nipige.
Oh, tulia. Kausha hapo.
Nipige, mimi
Oa wewe.
Mimi sipendi dharau ujue.
naogopa, wewe nipige.
Hapo ujue unazingua.
Mimi mtoto swala huduma
Wewe unanipa kama hizo hapo
Ujue
anaweza kunisumbua
hivyo.
unazingua.
Mimi tulia basi.
sumbua mimi nipate nipige. Mimi siogopi,
Tulia, tulia.
Oh, nyamaza unazingua, nyamaza unazingua dogo.
nipige. Mtoto mwenyewe.
Basi tulia basi.
Unazingua wewe dogo.
Tulia pacha.
Nipige, nipige, mimi naogopa.
Unazingua bwana, tutoke.
Pacha tulia. Hawezi kukupiga. Umesikia?
Mimi naomba swala huduma kuhusu mtoto, mtoto amhudumia pale kunipiga, labda ndo vizuri.
Asumbui. Baridi. Wewe nenda, wewe nenda shemeji. Sawa, mimi naenda kumrekebisha mambo yote yatakaa sawa, usiogope wala nini.
Haya shema.
Baridi. Wenzetu mwanangu.
Sema nini wanangu? Unajua kwa mazingira ya kawaida hapa tulipo sisi tupo Arusha, sawa? Na Arusha yetu sisi hapa Kutokana na mazingira yenyewe mfukoni hatuna, au sio? Kwa hiyo hatuwezi kuishi kinyonge. Sawa wanangu. Kama vipi tunaanzisha vagi.
Sasa kivipi tunaingia mtaani tunafanyaje?
Inatakiwa tuingie mtaani tufanye mazingira kwa sababu hatuwezi kukaa kama hivi kimbezi. Sawa.
Oa, subiria kwanza, subiria kwanza, subiria kwanza. Oa, wewe unaweza kuingia mtaani mtoto? Tunaachana choo ujue.
Fanya hivi yani
Oa. Kama itokee mnaniachia mwenyewe janga.
ndio Oya, sikiliza.
Tulia, tulia.
Tulia basi. Unasikia janja? Jimazi. Mimi ndo nakukubali mwanangu, au sio? Utawala.
Oya, muona hapo tupo wanne.
Haipingwi, au sio?
Tupo wanne, mtoto wote akiondoka kijiweni.
Tunapiga.
Wewe unapiga, mimi nakukata kweli kichwa, nikupige liweje.
Baridi. Tuamshe. Tuamsheni basi.
Baridi.
Sawa, yaani pale hamna kuuliza maswali na majibu wala nini wala.
Yaani mtoto kama huyu.
Unanipeleka wapi?
Kwa sababu kwa mzee Juma.
Kwa mzee Juma hapo nakwambia nipeleke stendi ya mabasi babu.
Wewe tatizo ni tatizo safari tatizo kitu gani?
Usinipangie mimi pa kwenda sasa. Mimi nimekuelekeza nipeleke sehemu ninapopatia mabasi, wewe huko unanipeleka wapi?
Wewe shida yako kitu gani kwani?
Wewe bwana usinichanganye.
Haina kukuchanganya.
Rudishe.
Wewe umesema kwa mzee Juma, mimi nakupeleka kwa mzee Juma.
Geuza pikipiki, rudishe, rudishe.
Oya, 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 oya.
Oa vipi babu?
Oya, unajua tutaki dharau, sawa?
Tunapiga kelele huu mtaa wa amani huu, au sio?
Sasa
Huu mtaa wa amani.
Eh, zalawa nini tena?
Hamjaona kibao pale juu?
mnaingia kwenye mitaa ya watu afu mnapiga kelele na kwa vipi?
Acheni mnasumbua hapo.
Mbona sielewi?
Mimi sielewi ujue je.
Uelewe? Oa.
Oh, unajua sipendi dharau, sawa?
Oa mapanga nini
Oa, oa nini? Mbona kama
Huu mtaa amani,
sasa?
hivyo babu?
sawa?
Oa.
Mbona sielewi?
Tulia.
Sikia. Oa, rudisha. Oa wewe.
Rudisha, rudisha kwenda wapi?
Sikia. Toa chapu hapo.
Unakurudisha kwenda wapi?
Changu vipi mzee wangu?
Oh, atilisha oya.
Oa chapu bwana, bwana.
Oya, sipendi dharau, sawa?
Oa hamna kingine hapo. Hamna hela hapo. Oa simu.
Eh.
Sipendi dharau oya.
Oa.
Oa.
Leta pochi hiyo.
Oya, chukua mwanangu. Chukua mazaka dogo janja.
Oa.
Oya, piga chini wewe. Piga chini, mbona unatadharau au sio? Wewe unatadharau. Nyosha tembea. Tembea pale. Oya, naye. Oya, kuja wewe. Oya, mimi naua mwanangu. Wewe mbo. Wewe boya wewe. Tembea wewe, usio dharau wewe. Ona geuka nyuma vipi wewe? Mbwa mwitu wewe. Oya, sikiza, afu na wewe mwenyewe uje utakiwe kupita maeneo kama haya hapa, sawa? Unapopita maeneo kama haya inakuwa dharau, au sio mdogo wangu? Oya. Ile nyanga mwanangu sishatembea wangu. Kalia chuma. Kalia chuma tuamshe twenzetu mwanangu. Dharau wale tu mabao kama tutadharau. Baridi. Oya, hii sio mitaa kupita boya wewe.
Ah, yaisha huyo. Kwema.
Niambie shoga yangu.
Ah, naona leo umedamkia kisimani.
Mimi madam kiasi simani shoga yangu. Tuleta nikakweli bwenge.
Afadhali na mimi unichotee.
Haya.
Yaani shoga yangu. Hey, ulichonifanyia wewe mwanamke wewe.
Niambie. Nimekufanyaje tena?
Yaani wewe na mzazi mwenzie mlichonifanyia. Hey.
Nimefanyaje tena Kibena eh?
Hivi sura yako haikuwa hata na aibu wakati tunaongea?
Hey, mimi sijasema.
Haya wewe mwenzangu kuongea tumeongea mimi na wewe. Kilichokutoa tena pele tu pele tu pele tu pele tu kaa Kibena anadai madeni mpaka ukamwambia wewe mzazi mwenzio ilikuwaje?
Kweli Kibena shoga yangu, kwa nini niseme sasa jamani? Wakati mtu unanitetea mie, nikuseme ni nasemaje kwa mfano?
Mia yaniingia akilini hata kidogo. Wewe yule ni mtu mzima. Yaani wewe ungejua alichonifanyia wewe mzazi mwenzio.
Kakufanya tena shoga yangu?
Hey, shoga yangu kanikanda, kanikanda, kanikanda haswa. Lakini sasa yeye katafuta, yani kachokoza nyuki pasipochokozeka. Yani mimi mwenzi hapo ndo kwanza, yani ile 9 10 ataiona. Si ndo kanipiga? Yani ile sio dawa. Sio dawa kabisa. Yani kama unakutana naye tena wewe mzazi yani mwambie yani yule Kibena moto. Kama umemchokoza umwezi. Yule
Shoga yangu Kibena, mimi nakutegemea, sijasema shoga yangu.
kama ananitafuta hapa ndo kanipata tena kafika. Yani kafika. Mwambie Kibena.
Hata alikuwa na sababu zake.
Hey, kama ana sababu zake azipange. Wewe nichote maji niende, lakini mwambie ukweli. Wewe mzazi mwenzio.
Tutie maji shoga yangu.
Yaani yeye kama yani tena kama ya ZENISHA amemshinda, ya Aisha amemshinda, asichokoze Kibena hayawezi. Hey, yani mimi mwenzio silipwi.
Na mwenye Kibena anamtegemea.
Mimi silipwi.
Kai kaongee.
Yani mimi silipwi. Yani bado. Yani bado. Yani hapo ndo kachokoza. Kwa hiyo shoga yangu ndio hivyo.
Amekuta alikuwa anakuwa na mambo yake hayo. Mimi nikae niseme naongea nini kwa mfano wakati mimi shoga yangu ananiletea vitu vya faida.
Atajua yeye. Sasa kama anijui atanijua.
Nikae naongea kitu gani? Tuondoke shoga yangu.
Ndoo yangu ina matope hiyo mzio.
Ah, ushindi nini?
Hadi hapa nimeshafuta.
Kisima chenyewe kimekaa vibaya.
Kwani vipi?
Zenisha. Kwa hiyo maana unijui au?
Nijue nini kati mimi sikutaki, nishakwambia na mimi sikuhitaji.
Fanya hivyo, ujue mtoto mzuri sana. Mimi nakukubali sana Zenisha.
Wewe kwa unalazimisha mapenzi. Huo udoni wako huko kwa watu wengine sio kwangu mimi, umenielewa wewe?
Kwa hiyo tatizo liko wapi? Mimi na kasoro gani?
Sasa ulikuwa kwani maamuzi ya kuwa na mtu. Sikutaki na mtu wangu. Mbona unielewi?
Kwa hiyo unanitangilia shule?
Sikutaki bana, sikutaki kama vile, umeelewa?
Baridi haina noma. Huo utakuponza. Kwa sababu mwisho wa siku utakuja kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe na wewe bwege wako uliokuwa naye sina anakutia ujinga, sawa?
Uwezo ukanitishia kuwa mimi na mtu wangu eti kwa ajili ya maneno yako. Hayaniumizi wala hanifanyi kitu chochote ambacho unachotaka kufanya. Wewe fanya, umenielewa? Tena niachie nipotezee kwanza.
Zenisha, ujue utajutia wewe. Ah, wewe poa.
Yaani kila siku unajipanga. Yaani mambo yako ni wale wale kila siku unajipanga.
Tatizo kila ni
Yaani kwa wanaume unakaza kwa mademu. Yaani wewe boya kabisa.
Karibuni bwana.
Asante.
Karibuni sana. Naona ugeni. Ndio bwana.
Bro, kama nilikwambiaga kwamba nimepata mwanamke ambaye nahisi ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Na nimeamua leo kumleta hapa uje kumuona mwenyewe. Huyu ndo kakaangu.
Karibu sana. Nafikiri kwamba mimi sio mgeni kwenye macho yako. Ni mwenyeji na wewe nakujua vizuri. Aliniambia tu bwana mdogo kwamba bwana nimepata mwenzangu hivi anaitwa hivi. Picha ikaja ndio hiyo. Nilivyokuona hapa basi nikasema tumepata. Labda nianze na bwana mdogo. Sawa? Bwana Mpizzo. Huyu binti mimi namjua vizuri sana. Huyu binti anakaa na shangazi yake pale. Namjua kitabia, tabia yake ni nzuri sana. Kwanza anajitambua. Katika wasichana unaona katika kijiji hiki, huyu binti anajielewa. Ndio maana hata ulivyoniambia kuhusu huyu, mimi kwangu mimi kapita. Na nilipomuona hapa, labda nimwambie tu kwamba sisi tuko tayari. Kwa sababu mdogo wangu alishakuja kuniambia kwamba alishakuja kujitambulisha, ingawaje ni makosa ibidi mtume mtu, lakini ndio mambo yalivyo. Umeona eh? Kwa sasa nataka kukuambia mimi, wewe utuambie kwamba hiki kitu kwenu kipo sawa, si ndio?
Hapo cha kuongezea kwamba maanake yeye alikuwa amini. Anahisi kwamba mimi ni vijana ambao utahivi taisha ujanja ujanja mwingi.
Janja mwingi.
Sasa nikamwambia bwana nimlete nyumbani na nishamwambia Kwamba nitafika mimi nyumbani kwao na nitaenda nyumbani kwao kujitambulisha pia. Nitaenda nyumbani kwao kujitambulisha. Then basi mambo yote yapate taratibu kufanyika.
Ah, yani vizuri ujileta mwenyewe, eh? Sasa vizuri ujileta mwenyewe kwa sababu cha kwanza sisi. Yaani ile kubali tu. Sisi tutakana tuchukue hata kwa mkopo. Sisi kwa hivi? Ah, wewe. Sasa tutafanyaje? Eh? Wewe unakuta sasa hivi hali inayumba, alafu tena mtoto mkae ndani.
Mimi najua hata kutoka mjini ndo wana hela. Alafu shemeji ananiambia hivi tena. Mimi najua hata kutoka mjini wana hela.
Hamna, anakutania bwana.
Hamna bwana, tunatania bwana. Sisi mambo yote yataenda vizuri.
Basi mimi ngoja niende ndani basi.
Haya, karibu sana.
Ah.
Karibu sana.
Enjoy sana nikiwa nawe kama hivi. Ndio maana nimeamua mpaka na kujitambulisha kwa shangazi na kufahamu.
Nashukuru, ila sio ishara shangazi tu vile vile.
Yaani ungekuwa unajua, yaani nimeplan nilizopanga mimi. Yaani nataka siku ya shughuli yetu ya ndoa yetu iwe bonge la sherehe, kila mtu afahamu. Yaani wanakijiji wote watambue.
Kweli? Nitafurahi sana.
Na kikubwa zaidi unajua nini? Maana nimekutambulisha kwa kaka, kaka ananiambia binti uliyemchagua ni binti mzuri, binti ambaye ana heshima. Kikubwa ndio hicho kimenivutia, napenda tu heshima yako.
Hata mimi pia.
Kweli? Saliti.
Kusaliti.
Unaniahidi nini?
Nakuahidi yani nitakupenda siku zote.
Kweli?
Sikiza mwanangu nikwambie. Wewe na demu wako ule nikusomee kesi kabisa inavyokuwa. Mshikaji wetu akae kwa raha mtaani, aishi vizuri kwa sababu yako wewe. Sasa sikiza nikwambie, mshikaji anakutafuta popote anapokuona lazima akuharibie.
Afu nisikie kwamba kikundi yetu tuna chuma atakao jiongoze. Mapenzi ya mimi na ule demu wewe kuhusu na wala ule mshikaji wenu sina ule demu nyie hawahusu. Demu kishamkataa ule mshikaji. Sasa wewe pikipiki posta wewe. Wewe kwa pikipiki posta.
Hizo wewe unatuletea sisi dharau. Wewe umetoka zako huko unatuletea sisi habari zako sisi, si ndio? Sasa sikiza nikwambie, popote tutapokukuta, popote chochote tunachokutana nacho tunakuharibia, tunatambaa. Na vitu vingine vinavyokuja kwa ajili ya demu, demu anatukataa sisi, anatuona sisi sote wote masnichi, sawa? Sasa sikiza nikwambie, lazima tukuharibie, ni hivyo.
Sikiza nikwambie, kuanzia wewe na yule pale nyiwe wali tu watoto wazuri tu wa chumba tu.
Sasa subiri tukuonyeshe video inavyokuwa.
Hakuna video wala movie. Mimi mwenyewe muuni kuliko unavyofikiria.
Wewe umetoka huko Makotopolo umekuja mji huu, lazima tukuonyeshe.
Nyie watoto wa shamba.
Lazima tukuonyeshe.
Nyie walima miogo tu, hamwezi kuniambia chochote.
Sasa utaona.
Wewe uniambia nini bwana wewe?
Wewe wakuja tu umelikuta.
Nakwambia na taarifa yako na ujinga wako. Kwamba mimi nikija kuwafanyia kitu nije kuwafanyia kitu kibaya.
Mimi nakwambiaje? Vijijini umelikuta. Sisi tukuonyeshe show.
Mimi jeshi la mtu.
Afadhali ya baba nimekuona. Naomba mkanye mwanao. Tabia ya kumpiga mwanangu Kibena mwambie hakome. Umenisikia baba? Naomba umwambie mwanao nitakachokifanya hatakiona mwenyewe.
Nasema hivi, mimi kwanza unanitia ghasia. Ngoja kwanza nikate alafu utasema maneno yako.
Tabia ya kumtangazia mwanangu kwamba anapeleka peleka maneno, kwani wangapi wanaopeleka maneno mpaka ajulikane mwanangu Kibena?
Mama acha.
Kwani mwanao hajulikani kwamba yeye ni jambazi, mwizi? Hajulikani kama ni yeye ni muuni? Kuna kitu ambacho hajulikani mtaani hapa. Naomba tabia ya kumpiga piga mwanangu sipendi. Muone kijana wako.
Hebu nisikilize mama. Mama nisikilize. Mimi mtoto alikuwa tumboni. Sasa hivi yule sio mtoto wangu, mtoto wa Mungu. Kwa hiyo wewe ukiniambia mimi mwanangu, hizo habari achana nazo kabisa. Mimi sipendi kuniambia mtoto dume zima. Wewe unaniambia mimi mwanangu na nimembeba. Hizo habari hizo mimi sizijui.
Atakiona mwenyewe.
Mama, mimi sijui hizo habari. Hizo mtoto alikuwa tumboni. Sasa hivi mimi yule sio mtoto. Mimi na zangu na yeye na zake. Kwanza usinipe maneno mengine hayanihusu mimi. Wewe mama, kama una zako nenda nazo na mimi naondoka zangu.
Mungu. Huyu baba
Ndio maana mwanae yuko hivi. Mungu, nisaidie kizazi chetu.
Ah, ugali wenyewe shangaza uchemke.
Chukua mkane ongeze.
Nimechoka bwana, utachemkaga Mvu wapi utakula saa 8 leo.
Mvivu wewe. Sasa hata kama ugali unataka kuuliza, kisha ugali mbichi.
Angalia shangazi pika.
Sasa ule kupika wenzio tunaona raha.
Nimechoka. Nimechoka kuingia ndani sasa. Kwa hivyo hapo utakula ugali mbichi.
Ugali leo tupika kama utaiva.
Oya. Tulia wewe, nini unazingua? Unakuwa hivyo bora kama hivyo. Ah, tuondoke.
Shangazi.
Tuondoke. Oya, mimi sitakuongea na ndugu wewe. Mkubwa. Tulia. Tulia. Tulia, tulia. Tulia. Kaa chini tulia. Oya, nyosha njia. Tuondoke. Nitakuzingua wewe. Wewe. Inuka tuondoke. Tembea. Nyosha. Tembea, tembea. Wewe, nitakuzingua. Tembea, tembea. Tembea wewe. Oya wewe. Tembea, tembea. Oya wewe. Nitakuzingua, nitakuzingua. Tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea nyosha njia. Tembea, tembea. Tembea wewe. Tembea nyosha kule. Onyesha dharau, onyesha dharau. Onyesha dharau. Tembea fasta tuondoke. Tembea, tembea. Tembea. Afu unazingua.
Odia.
Karibu. Asante. Habari za sasa hivi?
Shikamoo mzee.
Ah, salama.
Huyu mwanao nimemkuta.
Mwanangu nani?
Sio anauza mibangi huyu.
Mimi na mtoto muuza bangi.
Ina maana hujui eh? Michezo anafanya mwanao mimi nishafanya kitambo iko nikiwa mjini. Sasa hivi nimekuja kijijini nimeamua kutulia. Kwa mimi sitaki dharau watoto wa mwanao.
Nakwambiaje mimi sina mtoto anayeuza bangi.
Sasa jifanye ukataa hivyo hivyo, umeshaelewa vizuri mzee wangu. Michezo anafanya mwanao mimi nishafanya, afu ndio kumfanyia kitu kibaya ambacho kijiji chote kitakuja kunichukia kijiji unajua.
Wewe kasirika, una nguvu ya kumfanya chochote.
Sasa kama unataka kumwabisha ngoja muone. Sasa kama jifanya hujui, afu unamficha mwanao ndani, sasa sikiza nikwambie tu moja. Mimi naenda nikirudi hapa, unataka kunichukia wenyewe wazazi wote mnataka kunichukia kijiji kizima hiki. Yaani nitakuja kumtimulia mwanao, nakata kichwa cha mwanao.
Nakwambia huwezi. Mimi nakwambia huwezi.
Mlugaluga. Mimi sio mlugaluga, mimi sio mtu wa shamba, nitakuja kukata kichwa huyu.
Mimi nakwambia.
nakwambia mtakuja kunichukia mimi Hivyo wewe.
Huwezi. Huwezi.
Moja kitu mwanangu.
Niambie.
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Mwanangu mimi hatumuoni sasa hivi kijiweni.
Sasa mimi ana demo mpya hujui.
Sijui mwanangu.
Yule kwa gana demo ndo zake. Ana sizi yani.
Yaani hata kijiweni
haonekani. Demu wake umjui.
Oa nyie, oa, hey, oa, oa. Huyu jamaa yupo hapa.
Jamaa gani babu?
Si manyunyu wenu si sadari.
Sadari wetu ongo.
Sadari wenu hapo juu kisharibu tayari unajua.
Mbona kitambo, mbona kwa muda
Dakika za mwisho kishamteka demu wangu, mjue inaniuma unajua sana na vizuri.
Huyo mbona Mbona unazingua mwenyewe?
Kwa mnaniambia yuko wapi hayupo hamna. Boss naambia demu ana wewe mimi nakupuliza muda wote ina maana mnaniambia tulia tulia. Mnaniambia tulia.
Bora unakubali wewe.
Unaweza mambo.
Cheza naye. Cheza naye.
Tulia.
Kimbia
Toka toka.
Tembea wewe.
Fresh. Fresh. Umenuka mwanangu.
Vipi sasa wewe mshikaji yule? Mshikaji gani? Oh, huyu hapo.
Dada, kuna ugomvi. Kuna ugomvi huko dada, kwenye kijiwe kule kuna ugomvi.
Nani tena na wewe?
Yule mkaka tulikwambia tulimpeleka kule kwa Juma nani yule, kuna wanagombana wanapigana na yule.
Jamani. Mama! Mama! Nitafuta sana, navuta bangi. Shemeji njoo. Njoo, njoo, njoo. Hapana, sikiliza. Hapa mnataka kupoteza. Mtoto mnaondoka naye.
Sawa. Na huyu atakuwa shahidi wetu.
Sikia? Wala si mwanzia hapo hapo.
Shit sana. Odi odi hapa.
Karibu, karibu.
Ah, asante mzee.
Karibu sana.
Ah, asante. Kumbe nimekukuta.
Karibu sana.
Ah, asante, nashukuru sana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Haya, safi, hali zako?
Za hapa mzee. Ah, safi, mshindaje?
Kwema? Salama sana.
Vipi hali?
Ndio. Mimi namshukuru Mungu bwana.
Sawa sawa.
Yeah.
Mzee, nafikiri unanifahamu.
Nakufahamu, nakufahamu, nakufahamu.
Mimi ndio mgambo wa kijiji hiki hapa.
Ndio. Ehe.
Nimekuja hapa kukupatia taarifa kwamba kijana wako nilimkamata jana na nimempeleka kituo cha polisi.
Ndio. Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Jana alikuwa anataka kumbaka binti fulani. Kwa hiyo mpaka dakika hii tunavyoongea kijana wako yupo kituo cha polisi.
Ndio, ndio. Sawa sawa.
Na nafikiri unafahamu mzee kuwa kijana wako amekuwa na matukio mengi sana ya kiovuovu.
Sawa sawa.
Ni muuni, anauza madawa kulevya, anapiga watu.
Ndio, ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Na jana tu alitaka kubaka mtu hapo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mzee, kama utakuwa na la zaidi, unatakiwa kwenda kituo cha polisi kule, utaonana na askari mpelelezi, atakupa taarifa zote kuhusiana na mwanao.
Ndio. Ehe. Ndio. Sawa.
Ni hivyo tu mzee wangu.
Basi kwanza nakushukuru sana kwa kuniletea taarifa hii.
Ndiyo mzee wangu. Sawa sawa.
Vitendo hivi kwa sisi hapa wanamtaa vinatuharibu sana. Watu, utasikia mtoto fulani, mtoto fulani, mtoto fulani. Kwanza wa kwangu mimi mmempata.
Sawa sawa.
Basi kwanza nakushukuru kwa kumkamata, kumpeleka kituoni.
Kituo cha polisi. Sawa sawa.
Mwanangu sipendi awe na vitendo vya uchafu.
Ya uovu. Sawa sawa.
Kwa hiyo naomba sana kama serikali, mtoto wa kibaka, mtoto akiwa sijui panyarodi, yani wanazaliwa wengi panyarodi kwa hawa hawa watoto zetu. Kwa hiyo hicho kitendo mimi sikipendi.
Ni kweli.
Kwa hiyo naomba kakazie kule serikalini, huyo mtu kama anarudi basi awe na akili timamu, watusafishie hapa.
Mimi nikuhakikishie kitu kwamba kijana wako kule alipo ni mahala salama.
Ndio, ndio, ndio,
Atarudi hapa akiwa kijana ambaye amejifunza na atakuwa ni mfano wa kuigwa.
ndio, ndio.
Na kitu kingine kwamba tunafahamu sisi kama vyombo vya usalama tunajua wapo vijana wengi sana wenye tabia kama hizo mtaani hapa.
Ndio. Sawa. Ndio. Sawa sawa.
Wote hao tunakwenda kushughulika nao mmoja baada ya mwingine.
Ndio.
Mwanao ndo alikuwa kiongozi wao, sasa wapo wenzake, hao nao tunakwenda kushughulika nao.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi mimi nashukuru sana. Mtoto akirudi kule asiwe kama mtoto yule, arudi mtoto aliyokuwa mtoto wa sasa.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hivyo vitendo mimi sivipendi, sivipendi. Kwa hiyo naagiza sana serikalini ikazie sana kutoa panyarodi humu ndani ya mitaa.
Sawa sawa.
Unajua sasa hivi panyarodi wanatoka mjini huko wanakuja humu vijijini, kwa hiyo wanakuja kuharibu watoto zetu.
Ni kweli.
Kwa hiyo kumpata mwanangu, kwa hiyo muendelee kusaka na wengine.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Lakini mzee, nikupongeze pia kwa sababu unaonekana kuwa ni mzazi tofauti, mzazi wa pekee.
ya ya
Unajua imezoeleka kwamba wazazi wengi sasa hivi wanakuwa wanawatetea watoto zao kwenye masuala maovu.
ndio. Sawa sawa.
Unakuta kijana ni mwizi, lakini mzazi akifuatwa, akielezewa, mzazi anakuwa anamtetea kijana wake.
Sawa sawa. Ndio, ndio.
Lakini wewe nimeona ni mzazi wa pekee na ni mfano wa kuigwa.
Mimi sipendi uovu. Watoto zangu kusikia mitaani eti mtoto fulani mwizi, mtoto hiki kabaka, unajua anakuharibia jina.
Ni kweli mzee wangu.
Sasa mimi sivipendi hivyo vitu kwa kuwa munaye mikononi kwenu.
Ndio.
Kwa hiyo nataka akirudi awe mtoto sio yule. Kwa hiyo nashukuru.
Sawa sawa.
Kwa hiyo asante sana.
Sana mzee wangu. Haya haya.
Asante.
Naona mzee wangu hapo una mifugo unabata, unabata sana.
Tunajua tena tunafuga fuga kidogo.
Basi bwana, mimi nitakuja siku nyingine uniuzie hata mmoja bwana.
Yeah. Asante, asante sana.
Nashukuru bwana. Kwa heri mzee wangu.
Haya, asante.
Haya.